Nataka nikwambie chanzo cha uharibifu, chanzo cha hofu, chanzo cha stresi, chanzo cha vifo, chanzo cha mauaji, chanzo cha hofu, chanzo cha vita, chanzo cha magonjwa, chanzo cha kutokuwa na amani ulimwenguni ni kwamba ni kanisa. Biblia inasema ya kwamba sisi ni nuru, kanisa ni nuru, kanisa ni taa, wachungaji ni taa, wainjilisti ni taa, wahubiri ni taa. Chanzo cha uovu ni wainjilisti, chanzo cha uovu ni waimbaji, chanzo cha uovu ni wahubiri, chanzo cha uovu ni manabii, chanzo cha uovu mashoga waliokuwa wanasema Yesu ni Bwana, kumbe ni mashoga ndani ya makanisa, ndani ya madhehebu, ndani ya mitume, wengi ni mashoga. Roho ya ushoga iko kila mahala, kila kunapopambazuka serikali inachanganyikiwa, watu wanalia ushoga vipi? Watu wanajiuliza ushoga umeingia ingiaje? Wanawake wakabadili matumizi ya asili yasiyo matumizi ya asili. Maana yake ni nini? Maana yake wanawake wakabadili matumizi ya asili. Asili ya mwanamke nini? Jinsia, wakabadilisha, wakawa wanatumia wapi? Sehemu ya kujisaidia haja kubwa, kwa lugha nyingine. Huo ndio ushoga na ufilaji. Ndio maana Biblia inatamka neno hili. Unasema natukana. Biblia inasema wafilaji hawataingia mbinguni kwa sababu ya tamaa zao. Wameacha neno la Bwana, wakaingiwa, wakawakiana tamaa, ikafikia wanawake wenyewe wataziacha asili zao. Wanasema oh, tigo sasa hivi siku hizi tigo, tigo, huyu tigo. Na ishara za watu ambao wameanzisha tigo unakuta wamevaa, ndio wanaovaa pale vikuku. Ishara ya kuvaa kikuku kwamba wewe unafanya mapenzi kinyume na maumbile. Na mtu anavaa urembo, urembo, jamani, mapambo, tafuata tamaa na mapambo yako hayo, vikuku umevaa. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo mlipo, mnaponitazama, mko katika mabara ya Ulaya kule, marafiki zangu, wakina mama, wakina baba, wote mbarikiwe sana katika mabara ya Ulaya. Mungu awabariki sana marafiki zangu mlioko bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. Taarifa tu ni kwamba, ambayo ni kauli yetu mbiu Bwana amenipa juu ya ujumbe wa nyakati hizi, ni kuambia kwamba tumekaribia nyumbani. Mwambie tena jirani yako, tumekaribia nyumbani, nyumbani kwa Baba. Wachungaji tumekaribia nyumbani, waimbaji tumekaribia nyumbani, wachungaji, wainjilisti, waombaji, watu wote ambao wameungoja mji mtakatifu, wamesafiri muda mrefu, waambie sasa tena tumekaribia nyumbani. Ndio ujumbe ambao Bwana ametupa wa kutembea nao mpaka mwisho wa wakati. Tumekaribia nyumbani. Rafiki zangu, nipende kuwashukuru sana. Nasoma komenti nyingi sana za watu kwa njia ya simu ya kawaida, message za watu, na pia ninabarikiwa sana na komenti za wachungaji, wasomi wa Biblia. Mungu awabariki sana, ambao mnaosema kwamba hakika Bwana anahitaji tuendelee kujifunza. Maana yake hata kama ni mchungaji, usizuie ubongo wako kujifunza, ruhusu ubongo wako ujifunze ili upate kuokolewa. Hata kama ni mchungaji, nataka nikwambie utabarikiwa. Lakini kama ni mchungaji ama ni askofu ukazuia ubongo wako, ni hatari. Mbarikiwe wachungaji ambao mnaendelea, maaskofu wa makanisa mbalimbali, kanisa ya ETAGT na maskofu hao najua, mbarikiwe pia askofu wa kanisa la EAGT, mzee wangu Mwakipesile, Mungu akubariki sana. Najua ni mfuasi wangu mkubwa sana katika channel hii, na maaskofu wengine wa makanisa ya FPCT na makanisa mengine, maaskofu mbalimbali, makanisa ya Anglikana, KKT na makanisa ya Wasabato, Wasabato, lakini pia pamoja na marafiki zangu Waislamu, ninabarikiwa sana maana channel hii imebeba watu wa imani mbalimbali.
Lakini pia mbarikiwe wale ambao mmeendelea kusapoti huduma hii katika kuiwezesha ili iweze kufanikiwa kupeleka ujumbe wa nyakati za mwisho ambao umekataliwa katika giza hili, lakini ndio wakati ambao ni wa kupeleka ujumbe huu ili watu waponywe nafsi zao, wasihukumiwe na ulimwengu. Sikia, nipende kusema jambo moja hivi katika siku ya leo. Natamani nikualike katika namba zinazopita hizo. Nibarikiwe wakina mama, kina dada, mabinti, vijana, kina baba mbalimbali ambao umeendelea kujitoa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana wakina mama ambao mmeonyesha moyo wa kumtumikia Mungu. Unajua kwa sehemu kubwa wakina mama watabarikiwa na wakina mama wanabarikiwa. Nimeona wakina mama wengi, lakini pia nimeona wakina baba wengi pia wakiendelea kusapoti. Namba hizi zinazopita hapo ni za muhimu sana. Changia sasa. Majina ni Pascal Cassian Maria Tabu. Hizo ndio namba zangu zinapita Airtel pamoja na M-Pesa. Sikia rafiki yangu, kwa hiyo hapo ndipo tunaenda katika moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo. Kabla hatujaenda moja kwa moja katika somo hili, funika macho yako tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante mfalme wa wafalme, wewe uletaye nguvu kwa wanadamu, wewe unayetuwazia mema, unayewazia kina mama, unataka kuwaokoa, unataka kuwatetea katika moto ambao umeuandaa si kwa ajili yao, bali umeuandaa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Lakini hawa watoto wako, wanadamu wako, unawapenda, na ndio maana bado unawapazia sauti ili wakurejee wewe, ili wakurudie wewe, ili wakutumikie wewe, ili wakuabudu wewe na wajiponye na ule moto wa jehanamu. Baba, majira haya tunahitaji utufundishe, tunahitaji utueleze kweli yako katika jina la Yesu Kristo. Fungua masikio yetu ya kiroho, nitumie kama chombo kiwezacho kunena. Ninaamini Yesu utanipa nguvu, utanipa ujasiri tena, utanipa nguvu nyingi tena, na kualika Yesu ndani ya mwili wangu, na kualika Yesu ndani ya roho yangu, ninakualika Yesu kwenye kila aina ya viungo vinavyoweza kusukuma sauti na nguvu za kiroho zikijumuika, ili msikilizaji akapate kuelewa. Asante Mtakatifu, kwa sababu utajumuika hapa, utahusika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Sasa mpenzi mtazamaji wangu, katika somo letu la siku ya leo, natamani nikwambie ujumbe ambao Bwana amenieleza katika siku ya leo. Katika siku ya leo nataka nikwambie chanzo cha yote ambayo inaendelea katika ulimwengu huu. Rafiki yangu, wakina mama wapendwa, ndugu zangu, wachungaji, makanisa, maaskofu, wainjilisti, waimbaji, sikilizeni ujumbe wa Bwana ambao Bwana anasema nanyi ndani ya makanisa, ndani ya masinagogi, ndani ya misikiti, ndani ya mabaraza ya serikali, ndani ya wabunge, ndani ya mawaziri na vikao vyenu, marais ulimwenguni. Sikilizeni ujumbe wa Bwana mnaonitegea sikio. Niwaambia kwamba chanzo cha uovu, chanzo cha hofu, na ndio maana nataka niseme siku ya leo, tazama dunia inavyohangaika. Ukitazama ule Ulaya, kule Ulaya watu wanahangaika, hofu zimejaa, sio tu kwa mawaziri, hofu zimejaa sio tu kwa marais, hofu zimejaa kwa wabunge, hofu zimejaa kwa viongozi mbalimbali wa kiserikali za kidunia. Watu wameona hofu ya juu ya maisha, sio tu kwa viongozi, hata kwa raia wa kawaida. Hawajui kesho kutakuwa na nini, hawajui je, tutaamka salama, tutashinda salama. Watu wana hofu, mambo yanazidi kutokea, mambo ya kutisha. Dunia haielewi, dunia ina wayawaya. Biblia inasema katika Isaya kwamba dunia inawayawaya kama machela, inawayawaya kama machela, imelewa, imelemewa na mzigo wa dhambi, karibu itanguka, karibu itanguka. Kwa nini sasa? Ni kwa sababu kila mahala kuna machafuko. Yesu anaashiria kurejea. Kila mahala kunaonyesha vita, kila mahala kunaonyesha mambo ya kutisha, vitu vya kutisha, matukio ya kutisha. Hofu zimejaa, iwe baharini, Majanga ya kutisha, ajali za baharini, njaa kwenye mataifa nazo zinatishia watu, watu wanakufa. Sikia, tazama, ukitazama ajali za anga, watu wanakufa na ajali za anga kwenye mandege zisivyokuwa kawaida. Watu wanaogopa hata kupanda ndege, wanahofia, maana ndege zinadondoka tu, zinadondoka tu, zinapoteza mwelekeo. Watu wana marubani ambao wanaendesha ndege, wanapaisha ndege, nao hawaelewi, wanajikaza kisabuni kule juu, wanaona ya kwamba kuna giza, kuna ukungu. Taarifa zimetolewa nyingi hata hapo Dar es Salaam, watu wamekufa kwa ndege, ajali za ndege. Mara dakika mbili, wiki imepita, tena ndege nyingine imeshindwa kutua. Manake yote, kila mahala hofu imejaa, hofu imejaa. Nikitazama katika nchi ya Tanzania, pale ambapo mataifa yalikuwa yakitazama ya kwamba hivi kuna amani, lakini nako hofu zimejaa. Ni kweli kabisa, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Samia anajitahidi, anajikaza kama mtawala, lakini nataka nikwambie, ukitazama katika macho ya ndani, hata Rais Samia unaona kabisa na yeye anahitaji Mungu peke yake, anahitaji Mungu amshikilie ili kuweza kumaliza salama utawala wake. Bila Mungu wa mbinguni, japokuwa hatujui, lakini nataka nikwambie, bila Mungu wa mbinguni kumjalia Rais Samia ni changamoto. Hata yeye mwenyewe, sio kwamba yeye ndo analeta amani, hapana. Hata yeye mwenyewe anasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Viongozi wa ngazi zake za chini nao hawajui, wanajitia moyo. Unajua mtawala kazi yake ni kuwatia moyo watu, hata kama kuna unguruma, hata kama kuna wakamoto. Marais ulimwenguni, sikilizeni, nataka niwaambie wasafiri wa kwenda mbinguni ya kwamba hata wale watu wa watawala wa nchi mbalimbali zile kubwa hawajui kesho itakuwaje. Wanawatia moyo watu, lakini wanajua moto unavyoendelea. Wao wenyewe kila kunapopambazuka wanajiuliza inakuwaje, mambo yameharibika, mambo yameharibika. Unajua chanzo cha hayo ni nini? Chanzo cha yote, chanzo cha hofu, chanzo cha majanga ndani ya kanisa nako hakueleweki. Chanzo cha majanga yote ni nini? Nataka nikwambie katika siku ya leo, sikia. Yesu akasema maneno haya katika Mathayo 20, katika Mathayo 4, sorry, katika Mathayo 5 na ule mstari wa 14, maandiko matakatifu yanaeleza, yanasemaje katika ulimwengu tulionao huu? Je, kuna nini kinaendelea? Chanzo cha yote juu ya ulimwengu kuvurugika, chanzo cha yote ni nini? Katika Mathayo 5 na ule mstari wa 14 anasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji ukiwa juu ya mlima hauwezi kustirika. Sikiliza, ninarudia tena, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji ukiwa juu ya mlima hauwezi kustirika, wala mtu wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sikia, nataka nikwambie chanzo cha uharibifu, chanzo cha hofu, chanzo cha stresi, chanzo cha vifo, chanzo cha mauaji, chanzo cha hofu, chanzo cha vita, chanzo cha magonjwa, chanzo cha kutokuwa na amani ulimwenguni ni kwamba ni kanisa. Biblia inasema ya kwamba sisi ni nuru, kanisa ni nuru, kanisa ni taa, wachungaji ni taa, wainjilisti ni taa, wahubiri ni taa. Kanisa kiujumla na viongozi wake kuanzia ngazi za wachungaji ni taa, ni nuru ya ulimwengu ambayo inapaswa kuimulikia Nataka nitangaze kwa wachungaji, chanzo cha yote, chanzo cha mabaya ni kanisa kukengeuka. Chanzo cha mabaya, chanzo cha vita ni kanisa kukengeuka. Chanzo cha magomvi ni kanisa kukengeuka. Chanzo cha hofu, maraisi hawaelewi wafanye nini, ni kanisa kukengeuka. Nuru iliyokuwa inaangaza sasa haiangazi tena. Kanisa limesinzia, kanisa limezima taa, haliangazi tena katika ulimwengu, haliangazi kwa serikali, haliangazi kwa waheshimiwa, haliangazi kwa viongozi wa nchi. Kanisa, chanzo cha uovu ni kanisa. Ninasema ndani ya Tanzania, nataka nikwambie chanzo cha uovu ni kanisa. Chanzo cha uovu ni wachungaji. Chanzo cha uovu ni wainjilisti. Chanzo cha uovu ni waimbaji. Chanzo cha uovu ni wahubiri. Chanzo cha uovu ni manabii. Chanzo cha uovu, chanzo cha vita, chanzo cha umwagaji wa damu, chanzo cha ajali ni wachungaji, ni ndani ya kanisa. Sikiliza, maana kanisa ndio nuru ya ulimwengu, maana kanisa ni nuru ya ulimwengu. Hili kanisa limepoteza nuru ambalo ndo linaleta msaada kwa ulimwengu. Kanisa limepewa zamana ya kumulikia watu wasipigane vita, waumulikiwe amani itokayo ndani ya kweli, itokayo ndani ya Yesu Kristo wa kweli. Amani ya kweli, amani ya kweli ilikuwa inapaswa kanisa ndio lishikilie, kanisa ndio liongoze, lakini kwa sababu kanisa limeacha kumulika nuru, limeacha kuieneza nuru ya kweli, limeanza kueneza nuru ya uongo. Ndiyo maana yote hayo unayaona, vita inaendelea, uharibifu unaendelea. Sikiliza niseme, chanzo cha yote ni kanisa. Chanzo cha uovu ni wachungaji. Chanzo cha maasi ni wachungaji, manabii, mitume. Chanzo ni waimbaji. Chanzo ni wale ambao walikabidhiwa neno, walikabidhiwa taa, walikabidhiwa nuru. Chanzo chako ni wewe mchungaji, ni wewe mwimbaji, ni wewe muumini, ni wewe uliyesema umekombolewa, ni wewe uliyesema umeokoka. Wewe ndio chanzo cha yote, chanzo cha yote. Umeacha kuangaza nuru, umeacha kuangaza nuru yako, unaangaza nuru bandia, unaangaza nuru bandia, unawasha taa nuru taa bandia, hutaki kuacha nuru halisi. Umeacha kuangaza, umeacha kuangaza ili watu waone, ili watu waone maanguko yao, maanguko yao. Chanzo cha uovu, chanzo cha machafuko ni kanisa. Sikia, Biblia inaeleza, Yesu akasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni nuru, ninyi ni nuru, ninyi ni taa ya ulimwengu. Kanisa ni taa ya ulimwengu, sio taa ya Tanzania tu, sio taa ya Marekani tu. Unapokuwa umeokoka, wewe ni taa ya mtaa wako, wewe ni taa ya ofisini mwako, wewe ni taa ya rais wako. Kanisa liko juu ya rais duniani. Kanisa liko juu ya mamlaka ya kitaifa. Kanisa liko juu ya mamlaka ya kitaifa. Ya kanisa limewekwa zamana, liko juu ya wabunge, liko juu ya wahubiri, liko juu ya watu mbali mbali. Kanisa ni taa, kanisa ni taa. Lakini sasa hivi taa zimezima ndani ya kanisa, limezimezima taa, haziangazi tena taa, zinaangaza giza, zinaangaza giza. Makanisa yamezima taa, na ndio maana unaona machafuko, unaona mauaji, unaona vita, unaona ubakaji, unaona ufilaji, unaona ulawiti, unaona magomvi, unaona umwagaji wa damu. Ni kwa sababu kanisa limekengeuka, wachungaji wamekengeuka, wahubiri wamekengeuka, waimbaji wamekengeuka, wanafanya mambo yao ya tamaa za mwili wao, wanafanya kutafuta pesa, wameacha kuangaza nuru waliokabidhiwa duniani. Na ndiyo maana dunia imechafuka, dunia imechafuka. Kanisa limeacha kweli, kanisa limeitupilia kweli, kanisa limepotosha kweli, na ndiyo maana mauaji. Sikiliza, chanzo cha ugomvi wa dunia, tazama ushoga Angalia jinsi unavyopatwa. Watu wanajiuliza, kila kijiji wanaona mashoga, kila mtaa kunaibuka mashoga. Wale tulikuwa tunawazania wachekeshaji nao wanaambiwa sasa hivi tunaona ni mashoga. Waliokuwa wacheza movie tulikuwa tunawatazama, kumbe ni mashoga. Wale walikuwa ni wachungaji, tunajua ni wachungaji, kumbe ni mashoga. Wale walikuwa ni mawaziri, mawaziri kabisa, wanaongoza nchi, lakini kumbe ni mashoga. Mlipuko wa mashoga pale Zanzibar, mlipuko wa mashoga makanisani, waimbaji wengi ni mashoga. Waliokuwa wanasema Yesu ni Bwana, kumbe ni mashoga. Ndani ya makanisa, ndani ya madhehebu, ndani ya mitume, wengi ni mashoga. Roho ya ushoga iko kila mahala, kila kunapopambazuka serikali inachanganyikiwa, watu wanalia ushoga vipi? Watu wanajiuliza ushoga umeingia ingiaje? Mbona kumekuwa na roho zimemwagwa? Sikia, chanzo ni nini? Chanzo ni kanisa, chanzo ni wachungaji, chanzo ni wale ambao walipewa dhamana ya kupeleka nuru, kupelekwa nuru. Kanisa limekataa, kanisa limekataa sheria, kanisa limekataa kuongozwa na Biblia, kanisa limekataa kuifanya Biblia ndiyo katiba. Kanisa, maaskofu hawasimamii tena njia zao, wamekubali kukubaliana na yule mnyama, kukubaliana na mapinduzi ya yule mnyama, ya kwamba dunia ichanganyikane na kanisa, kanisa lichanganyikane na dunia. Hawataki kujitenga ili kuiumulikia dunia. Nataka niseme chanzo ni maaskofu. Watu wamevaa tu vikola, lakini wajibu wao haujui ya kwamba ni kuonya kanisa, ni kuonya taifa, ni kuionya dunia. Watu wanasema mhubiri tu Yesu, usisemeseme watu, usisemeseme wachungaji. Sikia, Injili ni maonyo. Ninasema kwenu wachungaji mnaovaa kola pasipo kujua wajibu wa kuvaa hizo kola, nataka nikutangazie, kanisa ni kuionya dunia na makosa yao. Wahubiri ni kuionya dunia na makosa yao. Tawa masikiliza, wainjilisti kazi yake ni kuionya dunia, ni kuimulikia dhambi. Hiyo ndiyo maana ya kanisa, maana ya wahubiri, maana ya injili ni kuambia watu, jamani, tusitoke nje, turejee katika njia ya kweli. Lakini leo ukisimama mtu mmoja anasema kwamba mtumishi, unamsema, unamwambia huyu, wewe usitoke nje, unaumulikia watu, jamani, msitoke, msipotee hapa, kuna uongo hapa. Wanasema huyu umechanganyikiwa, wewe ni mpinga Kristo, wewe hujui wajibu. Nataka nikwambie kazi ya kanisa, kama kanisa litasimama, nataka nikwambie wale wafuasi, wale washirika na dunia kiujumla, wale wapagani ambao hawakupewa nuru, nataka nikwambie dunia inaenda kuanguka, dunia inaenda kuporomoka, dunia inaenda kudondoka, dunia inaenda kupokea mapigo. Hakuna mchungaji atakayekuwa salama kama hatasimama kwenye nafasi yake. Hakuna mwinjilisti atakuwa salama kama hatasimama kwenye nafasi yake. Hakuna muumini atakayekuwa salama kama hatasimama kwenye nafasi yake. Ni muda wa kusimama, ni muda wa kuangaza nuru, ni muda wa kuiwasha taa. Ninasema muda wa kuwasha taa, nazungumza muda wa kuwasha taa. Kanisa, washa taa, Yesu anakuja. Kanisa Tanzania, pale Marekani, ninasema na wachungaji walioko Marekani, washeni taa zenu. Nasema na Wasabato, washeni taa zenu. Nasema na Keketi, watu mliochaguliwa na Mungu ndani yenu, washeni taa zenu, mnaoijua kweli inayokuja, washeni taa zenu. Wale AIC, washeni taa zenu. Pale mlioko pale TAG, washeni taa zenu, umulikieni ulimwengu, ulimikieni ulimwengu, waambieni warejee kwenye njia. Kanisa linaenda kuanguka, na kwa sababu limepewa nuru, limeikataa nuru, haliwashi taa tena, haliangazi taa tena, haliumuliki tena. Limepewa taa, limewasha taa, likaiweka kwenye uvungu. Wakati kazi taa ni kuiwasha na kuiweka kwenye mimo wa mlango, kama Yesu anavyosema. Leo kanisa halitaki kuangaza. Chanzo cha ushoga ni kanisa. Chanzo cha ushoga Ni kanisa. Yote unayoyaona, watu wanasema mbona kila mahala machafuko, mbona kila mahala ushoga, roho ya ushoga imeibuka ibukaje? Sikia, hata kile kipindi cha Nuhu watu walifanya ushoga, ni kwa sababu watu waliacha kuangaza. Waliokuwa wapendwa, waliokabidhiwa neema, waliopewa mwongozo, walikataa njia yake, walikataa injili yake, walikataa kuongozwa na neno, walikataa kuongozwa na Biblia. Wakasema sheria ziliishia msalabani, ziligongolemewa msalabani. Kwa hiyo tuko chini ya neema, tunaweza kutembea, tuko chini ya neema.
Wanasomaga wapi? Kama unataka kwenda kulala barabarani, katikati ya barabara, nenda kalale. Hauna hatia. Unataka kwenda polisi kwenda kutoa matusi mahali pale, hauna hatia, nenda ukatukane, nenda. Hauna hatia. Wewe nenda. Nenda kaibe. Nenda kaibe. Kwa Mungu hauna dhambi, nenda uibe. Na ulimwengu hapo ukisikia unashtuka. Hey, wanaharibu maadili. Sisi hatuhubiri maadili, wapo wanaonyoosha kwenye maadili. Sisi tunahubiri Injili kwa kuambia watu wote ya kwamba hawana nini? Hawana dhambi mbele za Mungu, hawana hatia. Walilipiwa deni zao zote mitaani zilifanya nini? Zilipwa. Haudaiwi na Mungu. Kwa hiyo Kristo ametukomboa kutoka katika laana ya Torati. Kama tumekombolewa kwenye Torati inasema usi, usi, usi. Sasa sisi hatukatazwi, tunaenda popote kama kuku wa kienyeji. Si ndio maana yake? Kuku wa kienyeji mtamu, eh? Sisi sio broiler. Sisi sio hao wa kufuga. Kwa Mungu aliruhusu watu wanywe waini, konyagi wanywe, na tena wasinywe kwa kujificha, waende wakanywe kanisani. Ha? Madhabahuni pa Bwana. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 14:22 mpaka 26. Si ndio maana yake? Yeah. Mbinguni. Na tunaongea tukitokea mbinguni. Maana ndani ya mbingu hakiingii chochote kilicho kinyonge. Tulio mbinguni hatuna dhambi. Tulio ulimwengu mpya, ulimwengu wa roho. Hakunaga hatia hapo. Hatuna dhambi.
Hatuongoze na sheria. Wewe mchungaji, acha kupotosha. Sheria ipo ili kukupa mipaka ya mafunuo yako. Sheria ipo ili kukupa mwongozo wa mwenendo wako, ili kukupa mwongozo wa uchungaji wako, ili kukupa mipaka. Sikiliza nikueleze, ndiyo uko ndani ya neema, lakini neema haikufanyi uivunje sheria ya Bwana. Sheria ipo kama kioo, yani maana yake kuko wapi kuzini kama hakuna sheria ya Bwana inayosema ukizini lile tendo maana yake ni dhambi? Sikiliza, kuko wapi dhambi kuiba kama sheria haipo? Maana yake sheria, kazi ya sheria ni kutumlikia wapi tumekosea, wapi tunachafuka, wapi turudi nyuma, wapi tusivuke mipaka. Ni katiba. Lakini kwa sababu kanisa limekataa kuongozwa na Biblia, kanisa limekataa kuongozwa na sheria, kanisa limekataa, na ndiyo machafuko yameendelea. Kanisa linazidi kuzima, kanisa linazidi kuzima, linakanyaga kanyaga Biblia, linaingiza mapotofu, linatafsiri vibaya, linadanganya watu. Watu wanasema wako chini ya neema tu, wanaongozwa na neema. Wengine wamesema ukienda hata kutukana kwenye polisi pale hauwezi, hiyo sio dhambi. Ukienda kufanya ukahaba huko, kwa hiyo hamna dhambi, wewe uko chini ya neema. Nasema ole wako mchungaji unayesema uko chini ya neema, una uwezo wa kutenda dhambi. Ya kwamba nikwambie, Mungu anaitazama katiba yake. Mungu ana katiba yake ambayo ni Biblia, ambayo ndio Sheria yake haijaisha, makatazo yake bado yapo kuanzia kwenye Agano la Kale, na ndiyo maana tunaita Biblia. Ipo Agano la Kale, ipo Agano Jipya. Maana ya Agano la Kale na Agano Jipya, maana yake ni kwamba ni kwa sababu Mungu ameweka Agano la Kale iwe kama ni sehemu ya kujifunza. Tusome habari za watu ambao walianguka, tusome habari za watu ambao walikataa sheria za Bwana. Maana yake walikataa miongozo ya Biblia, wakaabudu sanamu, wakaabudu majanga, wakaabudu miti, wakaabudu nyoka. Mungu aliwaadhibu, Mungu aliwaangamiza. Na ndio maana leo akaleta Agano Jipya ili kutupa mwongozo watu wa Agano Jipya, tusije tukaanguka kama wale watu wa Agano Jipya. Hiyo ndiyo maana ya Biblia. Hakuna Biblia iliyochoka, hakuna Agano la Kale ambalo limechoka, hakuna Agano Jipya ambalo kwamba hili ndio la kisasa. Yote yanategemeana. Neno la Bwana ni lile lile. Mungu hajawahi kutamka tena. Alipotamka Agano la Kale hajawahi kubadilika. Sheria yake iko pale pale, sheria zake ziko pale pale, mwongozo wake uko pale pale, hajabadilika. Alikuja tu kubadilisha, alikuja tu kuweka sawa, akaondoa sheria za Musa, akaondoa habari ya kutoa wanyama, akaondoa habari ya kutoa kafara. Lakini amri za Bwana ziko pale pale, ya kwamba ukizini utajua kwenye Biblia ya kwamba imeandikwa usizini. Ukitamani utajua kwenye Biblia ya kwamba ni dhambi. Kipo katiba ya Bwana inayotumulikia. Nani amekudanganya ya kwamba Biblia sio katiba? Biblia ni sheria. Biblia ni sheria. Biblia imejaa sheria. Biblia imekaa mwongozo wa Biblia wa mwanadamu. Lakini kwa sababu watu wamekataa sheria Bwana, leo kuna machafuko, ushoga unaoinuka kila mahala. Kwa nini? Watu wanainuka wanasema, nimefunuliwa na Roho wa Bwana, nimefunuliwa na Roho, mimi nilikuwa ni mwanamke. Angalia mwanamke mmoja anaelezea hapo.
Majina yangu ni Jacinta Nzilani Kilonzo. Mimi ni mchungaji. Nina umri wa miaka 54 na nilizaliwa huko sehemu za Machakos, Matuyata. Nikaolewa kule na nikaishi na mume wangu kwa muda wa miaka 25. Nikawa na watoto watatu, wasichana wawili na kijana mmoja. Na nimejitokeza kuwa mchungaji lesbian ambao ninapenda jinsia moja, na kwa hii niko comfortable. Nilipokuwa katika umri wa miaka 18 hapo, nikawa sana sana ninavutiwa na wanawake.
Yeye anasema hivi, alikuwa ni mwanamke, alafu alipokuwa mwanamke akaolewa, na alipoolewa maana yake kwamba huyu ni mchungaji ambaye yeye ni msagaji, lakini baada ya kuzaa watoto alikuwa hapendi kukaa kwenye ndoa hiyo, lakini Mungu alivyomuumba ili aoane na mwanamke mwenzake. Tazama, huyu mwanamke yuko ana confidence, anaelezea hivyo. Ni kwa sababu gani? Na yeye anatumia neno linasema hatuongozwi na sheria, tuko chini ya neema, tuko chini ya neema. Maana yake unapofunuliwa na Roho Mtakatifu, maana yake kama sheria ya Mungu haipo, sheria ya Mungu haipo, mwongozo wa Biblia haupo, maana yake yule Roho ambaye anayesema amemfunulia, hakuna sehemu ya kumpima, hakuna mahakama ya kumpima huyo Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, mafunuo yote watakayoyasema wachungaji na mitume tunayapeleka kwenye mahakama, mahakama ya Biblia. Ile mahakama inatuambia huyu yuko sawa kwenye mafunuo yake ama la, inatuambia huyu yuko nje ya mafunuo ya Biblia. Maana yake Biblia inasema yule Roho Mtakatifu atakapokuja atanishuhudia mimi yale yote niliyowaambia, yale yote niliyowahubiria, atawafunulia mafunuo yale yote niliyoyasema kwenye neno lake. Hatoleta mafunuo kwa wachungaji na mitume na maskofu kama hayakuandikwa na hayakusemwa na Kristo. Manake mafunuo yote yalishafunuliwa kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ulimwengu. Hakuna mafunuo mapya. Ndio maana Nataka nikwambie neno la Bwana ni sheria. Kila mtu anayeinuka na ametumwa na Bwana, tutampeleka kwenye mahakama ya mbinguni. Hata ushoga hautatetewa. Nataka nikwambie, tumeiweka, tumeangalia mahakama, katiba ya mbinguni inatuambia ushoga ni dhambi, iwe mpagani anasema hivyo, iwe ni mwaskofu, iwe ni mchungaji anasema hivyo. Nataka nikwambie, huyo tutamuona tu ameinuka kutoka uzima, tukishampima kwenye katiba mbinguni. Sheria Biblia ni katiba. Nataka nikwambie, ni kwa sababu kanisa limeacha katiba, limeacha kuongozwa na Biblia, limeacha kuongozwa na neno la Bwana. Ndio maana unaona kuna ushoga. Ushoga, chanzo cha ushoga unaoona chanzo ni kanisa. Kanisa limtaki Bwana, kanisa litaki mwongozo wa Biblia. Unajua, ngoja nitaka nikwambie, unaweza ukaniambia mtumishi, imeandikwa wapi ya kwamba ushoga chanzo chake ni nini? Ni kanisa. Utanielewa leo. Sikiliza, sikiliza, nikusomee maandiko matakatifu. Neno la Bwana linasemaje ili upate kuelewa na kufunguliwa. Neno la Bwana ni taa, neno la Bwana ni sheria, neno la Bwana ndiyo maulizo, ni majibu ya kila dunia, ili alishafunuliwa. Hakuna mafunuo mapya. Na kueleza kila siku. Nabii akuja kukudanganya danganya hapa na kufunulia, nimefunuliwa, nimefunuliwa. Mwambie subiri kwanza, kabla sijasema subiri, subiri, sikia, subiri. Neno la Bwana linasema, linasemaje? Walawi 18, Walawi 18, Walawi 18, Walawi 18 mstari wa 22. Maandiko matakatifu yanasemaje? Yanasema nini? Yanasema hivi, sikiliza ujumbe huu: usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo, wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uovu. Umenielewa? Habari ya ushoga ilikatazwa toka miaka mingi, na nimekwambia hii imeandikwa kwenye Agano la Kale. Wewe unaisemaje sheria ya Bwana? Agano la Kale halipo, alifanya kazi kwamba haya yote ya Agano la Kale yalikuwa naelezwa kwa wana wa Israeli, yaliandikwa kwa ajili ya ulimwengu huu. Anayekwambia Agano la Kale halipo, limegongelewa msalabani, limeisha msalabani, toka hapo wewe muhuni kabisa, mchungaji wewe muhuni kabisa, wewe muhuni, umesomeshwa na wahuni wenzako. Neno la Bwana kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ni mstari, ni makatazo ya mwanadamu. Wale walioishi Agano la Kale wanaongozwa na Biblia kuanzia Agano la Kale. Walipoyavunja, Yesu akaja tena akaanzisha hichi kizazi kipya ambaye ni wewe. Ndio maana Agano la Kale lipo ili utazame wazazi wako walikosea wapi, ili na wewe usije ukarudia kwenye makosa yale yale ya kusema unajua sheria za Mungu, unajua zimeshaisha. Sikiliza, Mungu ni yule yule jana na hata milele. Neno ni lile lile, halibadiliki. Hajawahi kusema uongo, hajawahi kubadilisha, hajawahi kusema. Neno na sheria na matakwa yake ni yale yale. Unabii alishaanza kutoa toka kipindi cha kale. Habari zinazozungumzwa hapa, agano ili Agano Jipya ambalo ni Walawi, ni zamani. Habari ya mashoga ilizungumziwa. Toka hapa mchungaji wewe muhuni, ushindwe kwa jina la Yesu. Na ole inakuja. Bwana ananituma na kuambia, unayesema sheria ya Bwana ipo, uko chini ya neema. Muhuni wewe, rudi kwenye Biblia, rudi kwenye chuo cha Biblia. Acha kulaghai watu, acha kupotosha maandiko. Vyuo vya Biblia, nataka niseme na vyuo vya Biblia, shetani amewavaa. Kikao cha shetani kikasema, wakati katika kikao cha shetani kule Freemasonic unakutana na ajenda hizo. Tujenge vyuo vya Biblia, tutumie title za madhehebu. Kuna vyuo vya Biblia vya madhehebu mbalimbali.
Watu wanaenda huko ili waje wakuwa wachungaji bila kujua wanaenda kupandikizwa injili ya uongo. Shetani ametengeneza vyuo vya Biblia kule, amefika pale watu wanaenda kujifunza Biblia, kumbe wanaenda kupandikizwa upotofu. Ndio maana uharibifu, imani za uongo ni kutokea chuo cha Biblia, vyuo vya Biblia. Watu wanatoka kule, ukimhubiria akwambia mimi ni msomi wa Biblia, nimesoma Biblia, nimefunuliwa. Wewe hujasoma hata Biblia, toka hapa. Neno la Bwana haliangalia hata mtu aliyesoma Biblia. Linasema heri asomaye na yule ambaye asikiaye. Maana yake ni mtu ambaye anaweza kusoma na anayesikia akaelewa neno la Bwana kwa njia ya Roho Mtakatifu. Watu wamepandikizwa mafundisho ya ulaghai. Shetani akasema kule kuzimu, tujenge vyuo vya Biblia ili wale wanaokuja waturahisishie kutupelekea uharibifu ndani ya makanisa. Na ndio maana leo tunafundishwa na watu wanatupotosha, wanatufundisha oh, zilishia tuko chini ya neema, na ndio makanisa yamefunguliwa. Angalia ile kanisa linaitwa kanisa la neema. Anakuambia kunywa pombe ni haki, uko chini ya neema. Kufanya ukahaba ni haki, uko chini ya neema. Wewe ukienda kufanya dhambi ya ushoga ili mradi moyo wako unakuongoza, uko chini ya neema, sheria haipo. Toka hapa, muhuni kabisa wewe, nakwambia wewe mzee, muhuni kabisa wewe, muhuni kabisa mchungaji na waskofu wako, muhuni kabisa unayesema sheria haipo. Sheria ya Mungu imeshaisha, uko chini ya neema, kwamba neema ndio inakanyaga sheria ya Bwana, wakati neema inachunga sheria ya Bwana. Ile neema ndio inakuvuta kukuongoza kwenye toba. Yaani ile neema inakuongoza kwenda kwenye toba, na hiyo toba huwezi ukaenda kwenda kutubu pasipo kuelewa umetenda kitu gani. Kwa sababu toba ili uende, ile neema ndio toba, ni uvumilivu wa Kristo, ndio maana ya neema. Umeanguka ndio, hauhukumiwi papo kwa papo. Hiyo ndio maana ya tafsiri ya neema. Sikia, maana ile neema inakuwepo ndani yako. Umejua kabisa nimedondoka, lakini unajuaje? Maana unajua kupitia sheria ya Bwana, katiba ya Mungu, Biblia. Halafu baada ya hapo sasa ile neema inafanya kazi, haufi hapo hapo. Ndio maana umeiba bado ni mzima. Zamani ilichokuwa kinatendeka zamani ilikuwa ukitenda dhambi unakufa pale pale katika Agano la Kale. Sasa neema imekuja, ina kazi moja. Unagundua umetenda dhambi kupitia sheria, katiba ile ile iliyokuwepo toka mwanzo. Sasa ile neema inakuwaje? Inakupeleka kwenye toba. Ile neema ya Kristo inakuhesabia haki. Ile neema ya Kristo, unapotambua kosa, unapoenda kutubu dhambi zako, unahesabiwa msamaha kwa neema ya Kristo ambayo ni Yesu Kristo, damu yake iliyomwagika msalabani. Na sio kwamba unapotenda dhambi urudie tena na urudie na urudie, ukatubu tubu kabisa. Nani anakudanganya? Sheria ipo. Na ndio maana tunaona uharibifu. Kila mmoja ameinuka, nimefunuliwa na Bwana, kanisa langu kanisa la walevi. Kila mtu ameinuka, nimefunuliwa na Bwana. Mafunuo yako yakoje? Nimefunuliwa mimi, nina huduma yangu, huduma ya kusali uchi. Ndio kama hii hapa. Angalia hiyo huduma ya kusali uchi. Na yeye huyo anakuambia niko chini ya neema, anasali uchi. Ili mtu afunguliwe, analala naye juu, anamlalia juu. Na yeye huyo yuko chini ya neema. Tokeni hapa kwa jina la Yesu. Askofu, askofu. Hey, wana sorojia, sijui sorojia, msomaji, nimesoma sorojia, wana sorojia, sijui wana saikolojia, sijui wakina nani wakina nani. Kwenye Biblia hayo masorojia, sorojia, sijui uchunguzi. Toa sayansi kwenye Biblia. Toa uchunguzi, sijui mchunguzi wa mambo, sijui mvumbuzi, mtafiti. Chanzo cha yote ni kulikanyaga neno la Bwana. Mimi siko na dhehebu lolote, nazungumza neno la Bwana.
Sifungamani na dini yoyote, sifungamani na dhehebu lolote, sifungamani na dini yoyote, ila naangalia kama ipo dini inasimamia Biblia, hiyo ndio ya kweli. Kama lipo dhehebu, sikiliza, kama lipo dhehebu linalosimamia Biblia, hilo ndio la kweli. Utakatifu. Mungu hana ugomvi na dini, Mungu hana ugomvi na dhehebu, Mungu hana ugomvi na mtu yeyote. Na hata Waislamu Mungu hana ugomvi nao. Kama wangesimamia utakatifu, wangelikuwa watu wa Mungu tu automatically. Na Waislamu wakisimamia ukweli, Waislamu wakajiita Waislamu, lakini wamesimamia ukweli, nao ni watakatifu, wataenda mbinguni hata kama jina ni Waislamu, kama watasimamia maandiko matakatifu, Mungu atawataka, wataingia mbinguni. Hatoangalia ili dini zebu, lakini linakanyaga maandiko matakatifu. Sheria imeangamizwa, sheria imeisha, sheria imekwenda, oh, tuko chini ya neema. Acha, sidanganye watu. Umesoma theolojia yako huko unakuja kutudanganya hapa. Nani asiyejua? Usifikiri hapo wengine hatujui. Tumekwenda huko, wengine tumeokolewa kwa shida, tumeokolewa kwa kunusurika. Kwa maana tuko hapa tunasema ukweli. Usitudanganye eti kusoma kwako huko wewe umempokea Yesu kwa bahati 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 tu hivi kirahisi rahisi. Alafu uje tudanganye hapa. Sheria ipo. Nisikilize, mpango huko kule. Tudanganye danganye. Sheria haipo. Sheria ni mwongozo, na sheria inakumlikia, haikupeleki mbinguni. Sheria sio kwamba ukiishika sheria ndio itakupeleka mbinguni, haikupeleki mbinguni. Ila kazi ya sheria ni kukumlikia wapi umechafuka. Ni kama kioo, utatokaje ndani ya nyumba yako? Mwanamke lazima, hata mwanaume lazima apite kwenye kioo asubuhi, atazame uso wake ndio atoke nje. Na kile kioo kitakwambia wewe hapo umechafuka. Kazi yake kachukue maji, nawa uso. Hiyo ndio kazi ya sheria, ni kama kioo. Lakini kioo hakikufanyi wewe usitoke nje. Ni kuchagua wewe mwenyewe. Sasa uende na matongotongo, uende na machafuko huko, ni wewe kazi yako. Ila kimeshakwambia kwamba una matongotongo. Kwa hiyo ni kazi yako kuamua utoke nje una matongotongo ama uende ukafanyaje. Hivyo ndio kazi ya sheria. Sisi unasemaje? Sheria ipo na imeachwa kwa ajili ya Agano la Kale na Agano Jipya. Hatuzungumzi mambo ya dini hapa. Na mimi usiniambie kabisa wewe unayesema dini, dini yangu, dini, dini yangu, dini. Biblia inasema nini? Kanisa ni takatifu. Kanisa sio title. Hizi title, oh title. Mimi ni Mwanglikana, mimi ni MKKT, mimi ni MTAG, mimi ni AGT, mimi ni Msabato, mimi ni nani nani, mimi ni MAC. Title hizo za kwenu. Za kwenu. Mungu anataka utakatifu. Angalia. Biblia inasema usilale na mwanamke. Usilale. Hiyo nikusomee tena 22. Inasemaje? Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke. Ndio ushoga. Sasa unajua kulala na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke ni nini? Maana yake ni mwanaume anamgeuza mwanaume kuwa mwanamke mwenzake, kuwa mwanaume mwanamke. Huo ndio ushoga, umeelezwa toka muda. Kila jambo linaloendelea mpaka mwisho wa dunia ni Biblia. Sema wewe ni kusema oh, imeisha, imekanyagwa, hayo mambo ya Walawi, hayo mambo ya wazee, imekwenda imerudi. Toka hapa. Inasemaje hapo mbele ya safari? Mstari wa 22. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asimame mbele ya mnyama ili alale naye. Na mwanamke asilale na mwanamke mwenzie. Lakini leo maana yake yote hayo machafuko ni kanisa haliyaumliki. Chanzo cha yote, kanisa limepewa mamlaka ya kuangaza, kuambia watu ukweli mapema, Lizungumze Biblia, liseme sheria zake, lizifundishe, zisimamie makatazo ya Biblia, mwongozo wa Mkristo, maadili ya Mkristo. Manake sasa hivi tukio linaloendelea duniani hapa la ushoga ni maadili momonyoko ndani ya kanisa, limeanzia ndani ya kanisa. Sikia, tazama sasa hivi imeenea huko Ulaya huko, wameanza kwa wanawake wanalala na wazungu, wanawake wa kizungu wanalala na wanyama, mbwa wao. Unakuta mtu amefuga kamnyama, amefuga kambwa. Mbwa walikuwa wanafugwa kwa ajili ya kuzuia zuia ulinzi usiku. Leo mbwa wanafugwa kwa ajili ya kulala na binadamu. Na mtu anamvisha na nguo. Siku hizi unakuta mbwa, na siku hizi kuna pandikizwa mbegu ya hii na mbegu ya hii, anatokea mbwa wa ajabu mwenye nguvu nyingi kwa ajili ya kulala na wanawake. Haya ndiyo machukizo kwa Bwana ambayo kanisa limeshindwa kuyaumlika mapema, na ndio maana hayo yanaendelea. Ushoga umekuwa umeanza, mwisho wa siku roho zinamwagwa, roho zinaendelea, roho zinaendelea. Nini chanzo? Kanisa limeacha misingi na sheria, limekanyaga kanyaga vyuo vya Biblia vya uongo vya kipepo, vinabadilisha injili na watu wamechanganyikiwa. Tuko chini ya neema, tuko chini ya neema. Nasema hivi, wewe, mimi niko chini ya neema, lakini niko chini ya sheria. Mimi siwezi kuwa juu, nina neema ya Kristo, lakini siwezi kuikanyaga sheria ya Bwana, maana sheria ndiyo iko mbele yangu. Ni kama nchi hii, nchi haiongozwi pasipokuwa na katiba. Ni kama hivyo mbinguni. Nimekufundisha masomo yaliyopita. Ukikosea hapa leo, tukana hadharani pale, kama hutakamatwa. Kitakachoangaliwa nini? Ni sheria, ndiyo katiba. Utapelekwa ndani. Kwa nini umetukana hadharani? Ukilawiti mtoto, yale yale waliyachukua kwenye Biblia. Ukilawiti mtu, lawiti mtu hadharani, japokuwa sasa hivi wanaruhusu. Sikia, utonielewa, utanielewa tu leo. Ngoja nimalizie katika kitabu cha Warumi. Sikiliza. Warumi 1. Warumi 1 na ule mstari, Warumi 1 mstari wa 24, maandiko yanasemaje? Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, wafuate uchafu hata wakavunjia na heshima miili yao. Ninarudia, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao mioyo na mioyo yao, wafuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao. Narudia, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao. Tamaa zao nini? Kwa sababu gani aliwaacha? Nataka nikwambie chanzo ni nini mpaka Mungu ametuacha na haya yanatokea. Kufuata tamaa zenu ni nini? Ngoja nikueleze anamaanisha nini. Sikiliza. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele. Amina. Biblia inaeleza, inasema kwamba kwa sababu ya mambo hayo Mungu aliwaacha wafate tamaa zao na udanganyifu wa mioyo yao, wakaacha kufata maandiko matakatifu, wakaacha kufata Biblia, wakaacha kufata sheria ya Mungu, wakaanza kusema sheria hii ni ngumu, wakaanza kusema matakwa ya Mungu yanatubanabana, masuala ya Mungu yanatubanabana, yanatuzuia habari ya kuvaa, yanatuzuia habari ya kujipamba, yanatuzuia habari ya kuweka lipstiki, yanatuzuia habari ya kusuka, yanatuzuia habari ya kutunga sisi heleni, yanatuzuia habari ya kuweka kope, yanatuzuia habari ya kuvaa suruali, yanatuzuia habari ya kuvaa vimini, yanatuzuia habari ya kubadilisha midomo, ya kubadilisha na kujikoboa ngozi, ya kufanya vitu vya kuvaa mawigi. Sikiliza, kwa sababu ya tamaa zao, ili wajipende, ili wajipendezeshe, Ili waweze kuonekana na dunia, ili wafate mioyo yao. Ndipo Bwana akawaacha ndani ya makanisa hayo. Nazungumza na hata leo Bwana anasema, kwa sababu kanisa limeacha mafundisho ya Bwana, limeacha misingi ya Bwana. Wanawake ndani ya kanisa, wachungaji wanajipodoa, wachungaji wanaweka heleni, wachungaji wa kike wanavaa mikufu, wengine wamevaa kama Wasafi pale, Wasafi Media, wakina Diamond, vijana waimbaji wa kiume. Sikiliza nikwambie, kwa sababu ya tamaa zao Mungu aliwaacha waendelee kuvaa mikufu. Kwa sababu ya tamaa zao wakaacha maagizo, wakasema sheria zinatupana pana, wakasema Bwana, kujipamba sisi ni wanawake, tutatoboa masikio. Watu wakatoboa na wameendelea kutoboa. Imefikia hatua mpaka wanasema tuko chini ya neema, tunatoboa mpaka tumbo. Wametoboa mpaka tumbo, wako chini ya neema. Wametoboa mpaka ulimi, wako chini ya neema. Wamevaa vimini, wametoka kwenye vimini, sasa hivi wanavaa chupi barabarani, na wametoka kwenye chupi. Watu wanatafuta kutembea uchi sasa, wanatafuta kutembea uchi baada ya kusema tuko chini ya neema, hatuongozwe na katiba ya Mungu, hatuongozwe na sheria. Jambo linatisha. Wachungaji vipofu wanaongoza watu waende kwenye jehanamu. Nasema ole, ole wa wachungaji, mnasema mko chini ya neema, hamutaki kuambia sheria ya Bwana. Watu wanajipodoa, na kwa sababu tayari dhambi inaanzaga taratibu taratibu, watu wameshaanza taratibu. Waliokuwa wanajaribu kuweka viwanja vya kizamani, sasa hivi kuna wanja special, unabandua kabisa zile kope, unaweka kabisa automatically. Sasa hivi wamesema wanja wa kubadilisha lipstick midomo, sasa hivi unaweza ukaenda kutoa huu mdomo, unaweka mdomo wa rangi unayotaka. Ukiamka asubuhi rangi iko pale pale. Shetani anazidi kuwaweka katika viwango vya kwenda kwenye kuzimu. Ni kwa sababu wachungaji wameacha kuangaza, wameacha kuangaza, wameacha sheria ya Bwana, wameacha mwongozo, wameacha maadili ya Mkristo, maadili ya mtu ambaye anasema ameokoka. Jamani, nasema na taifa ya kwamba lazima watu waliokoka wajitenge na dunia, wawe nuru. Watajitofautishaje? Je, Bamedi ataonaje ana utofauti na wewe? Je, mtu wa Bongo Flava ataonaje utofauti na wewe unayemwimbia Bwana? Nasema lazima tuitii sheria yake, hata kama ni nzito, lakini tutaweza kuibeba, tutaweza kuitii kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa njia ya Roho Mtakatifu tutaitii sheria ya Bwana, na kwa njia ya neema ile ya Kristo. Hakuna wezaye kuitii sheria ya Bwana isipokuwa ni neema ya Kristo ndiyo inayotuwezesha kutembea katika matakwa ya Kristo. Neema ile ndiyo inatuwezesha. Sheria ipo, neema inatuwezesha kuishika sheria ya Kristo. Nasemaje? Biblia inasema wakafanya, wakakataa sheria ya Bwana ili wafate tamaa zao wenyewe. Bwana akawacha ili wafate kujipamba, ili wafate kusuka, ili wafate kuvaa suruali. Bwana amenyamaza, anasubiri siku inakuja, wakina mama watalia, wachungaji watalia, wanaosema tumechanganyikiwa, wanaosema hatujui Injili, wanaosema hatuielewi Biblia. Tunaonekana ni wahalifu, tunaonekana tumepitwa na wakati, tunaosema tumechanganyikiwa, tunaambiwa tumechanganyikiwa. Oh, nasema na kanisa, wale walioko Ulaya, wale walioko Tanzania, rejea katika sheria ya Bwana. Huu ushoga umetabiriwa ni kwa sababu tumeacha matakwa ya Bwana. Kanisa limeacha kuweka nuru ya watu, umeshindwa kumulika kwa matendo. Ngoja nimalizie. Biblia inasemaje? Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakaisujudia viumbe na kuabudu badala ya Muumba aliye wa milele. Sikia neno linasema, waliabudu miungu mingine, wakabadilisha ukweli ukawa uongo. Maana yake leo watu wanasema mafuta ya upako yako ndani ya jina la Yesu, Wakati jina la Yesu linajitegemea, Yesu akasema, lolote muombalo kwa jina langu mimi nitafanya. Ombeni lolote kwa jina langu. Leo wanasema mafuta ya upako, tukanyage kwanza mafuta, ndipo jina la Yesu linatajwa. Sikia nikwambie, Bwana aliwaangalia, Bwana ameshatabiri, wakayaacha mafundisho, wakayaacha maagizo, wakaiacha sheria. Sikiliza, kwa ajili ya hayo Mungu akawaacha katika tamaa zao ya mioyo yao, wafuate uchafu hata wakavunjiana heshima. Wakavunjiana heshima gani? Maana kuvunjiana heshima ni kwenda kutenda mapenzi ya jinsia moja. Maana yake wakawakiana tamaa. Yaani maana yake baada tu ya kuwa wameacha sheria ya Bwana ndani ya kanisa, uovu. Na ndipo maana huu kukaanza kuingia. Watu wamevaa vimini, watu wamejipodoa kama makahaba, watu wameingia mle ndani kama makahaba, kwa sababu sheria ya Bwana haijawekwa, uangalizi ndani ya kanisa haujaachwa, haujawekwa vizuri, usimamizi haujawekwa vizuri. Watu wakaingia na vimini, watu wakaingia na suruali, wanasema ingia tu, Mungu anatazama moyo. Mungu anatazama nini? Nataka nikwambie, angekuwa anatazama moyo, ungewacha mwili ukaja na moyo kanisani. Lakini sasa hivi umekuja na mwili na roho. Maana yake moyo unakaa ndani ya mwili. Kwa hiyo Mungu anatazama mwili na roho. Maana yake ili kusudi uweze kutakasika, Mungu anasema lazima matendo yako na imani yako vifanane vyote. Kwa hiyo kwa sababu umekuja ndani ya kanisa, umekuja na matendo ya kikahaba, umekuja kuwafanya watu wawakiane tamaa. Maana yake ndio wakavunjiana ubinadamu, utu wao wakauvunja. Biblia inasema ya kwamba maana baada ya kuacha masheria za Bwana, wakaacha maagizo ya Bwana, ndipo wakaanza kuwakiana tamaa. Maana yake wameacha maagizo ya Bwana, humo wanaingia na vishawishi, vitu vinavyowachochea tamaa, vitu vinavyowachochea uzinzi. Maana humo humo tayari wakaanza ushoga, wakaanza kutengeneza njia za ushoga, wakaanza kulawitiana, wakaanza kutenda mambo ya kinyume, wakaanza kutenda ushoga, ushoga ukaanza kuibukia humo, ushoga. Ushoga unakuja, na huu unaoona ushoga ni kwa sababu tumeacha maagizo ya Bwana. Tunauona ushoga upo kwa sababu tumeacha maagizo ya Kristo. Sheria tunasema haipo tena. Ninazungumza, ninarudia, nyinyi wachungaji, nyinyi, wewe mchungaji, wewe unanitazama, rudi kwenye neno la Bwana. Omba msamaha kwa waumini wako au waeleze ukweli huu, utahukumiwa. Mungu ni yule yule jana na hata leo hata milele, habadiliki. Maana yake unapolisoma hilo fungu hivi unalielewaga wewe? Habadiliki kwa alicho akisema toka Agano la Kale. Mambo ya ushoga yametabiriwa toka Agano la Kale. Hayo unayoyaona yanawasumbua sasa kanisa, ambao ndo dalili ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili, ambayo Mungu alisema sasa, kwa sababu yametendeka, akasema hakika sitamhurumia mwanadamu tena, nitamwangamiza. Na ndicho kinachoenda kutokea. Wakapewa kweli, wakakataa. Ndio maana hapo unaniona kama unanishambulia. Na kwa sababu ya shetani ulikomezeshwa huko, umemezeshwa, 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 unaniona hapa kama mpumbavu, nimechanganyikiwa. Ni kweli, unione mpumbavu leo, nione mchungaji, wewe mchungaji na wewe muumini unanitazama, nione mpumbavu hivyo hivyo, nione mjinga. Ninafurahi kuniona mjinga, ila mimi nao. Sikia kitendo, point ya kwanza ni kwamba watu walipoacha sheria Bwana, wanaanza kutumia, wanaanza kuabudu miungu. Sasa hivi watu wanaabudu mafuta. Mtu anatembea na mafuta kwenye mikoba, mtu anatembea na kitambaa kwenye mikoba, kitambaa cha upako, maji ya upako, maji ya baraka, chumvi ya upako, bigiji ya upako, chupi ya upako. Miungu wanaabudu hiyo. Mtu hajui kuomba, ili mradi tu ana kitambaa cha upako, ana chumvi za upako, amebeba kwenye gari anayo, kwenye mafuta anayo, amenyunyiza. Huyo ndio Mungu umemnyunyiza. Unaabudu miungu. Maji unaabudu miungu. Unasema sheria imegongomewa msalabani. Kwa sababu ya kuyaacha maagizo ya Bwana na sheria ya Bwana. Biblia inasema katika Warumi 1 mstari wa 2, kasome mwenyewe. Hii hapa Biblia. Nimekwambia ukinichakachua ukanipima kwenye Biblia ukaona sifai, sitoshi ninachokisema, niache, usiendelee kunisikiliza, nitakupotosha. Wale ambao wanaoamini ninachokihubiri, wanaochunguza Biblia na Roho Mtakatifu wa Bwana, wanashuhudia kweli. Wewe ambao unasema nimepingwa, ukinipima mimi nimetosheka, niache, niache.
Ila tu neema ya Bwana inakuita. Si, yani neno la Bwana. Dunia leo shetani haangalii umeamini lini. Huu ndio ukweli ninaokueleza. Oh, wewe umekuja juzi juzi, wewe ni kijana mdogo, wewe unawasaishaji watu wakubwa hao. Sikiliza, shetani ana miaka mingi kuliko nabii wako, shetani ana miaka mingi kuliko bibi yako, shetani ana miaka mingi kuliko mama yako, shetani ana miaka mingi kuliko mchungaji wako, shetani ana miaka mingi kuliko askofu wako, shetani ana miaka mingi kuliko nabii na mtume wako huyo wa juzi. Shetani toka Agano la Kale anacheza na wakina Musa. Kwa nini asimdanganye nabii wako ambaye amekufa na anakufa na watakufa wengi? Neno la Bwana halibadiliki, liko pale pale. Vyuo vya Biblia vya uongo vimeibuka. Sikatazi watu kwenda chuoni, nenda chuoni, lakini kuwa macho, kipimo kiwe Biblia. Na watu unapowaona wameenda kusoma Biblia, wengi wao wanatoka huko wamenyonywa nguvu za kiroho, wanakuja kufundisha weupe, wanafuata kanuni walizofundishwa, wanafuata propaganda kwa sehemu kubwa kwenye ulimwengu wa leo. Kwa hiyo hata wachungaji mnaoenda kusoma, kasomeni, lakini rejea katika Biblia. Unachofundishwa huko, soma Biblia. Usisikilize tu, oh, ni chuoni, oh, niko chuoni, oh, nafundishwa, niko chuoni, nasoma Biblia, mimi mwanasaikolojia, nina degree. Hata najivuna. Wewe askofu unajivuna? Oh, mimi ni mwanasaikolojia, mimi ni mwanasoroji, mimi sijui wana, yaani mimi nakwambia hivi, Mungu angalie soroji. Mungu alifanya kazi na watu hawajasoma kabisa. Angalia watu ambao Mungu amewatumia, walisoma. Wangapi ambao wamesoma? Ni wachache. Wote wale pengine ni wavuvi tu wa samaki, wanakesha kuvua samaki kule. Na Yakobo wasomi wachache, wasomi. Oh, wewe unajivunia chuo, oh, kaenda shule, oh, kaenda wapi? Subiri, neno la Bwana hili ni taa. Umesoma hujasoma, injili inaenda. Ukweli sio usomi, japo kuwa elimu ni muhimu. Sisemi elimu sio muhimu, elimu ni muhimu. Elimu ipo kutuongezea vitu viwili vitatu, namna ya kuweka utaratibu. Hili halihitaji elimu ya dunia, nguvu ya Mungu na neema ya Kristo. Ngoja nimalizie katika mstari wa 26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Unaona, wanawake wakabadili matumizi ya asili yasiyo matumizi ya asili. Maana yake ni nini? Maana yake wanawake wakabadili matumizi ya asili. Asili ya mwanamke nini? Jinsia. Wakabadilisha, wakawa wanatumia wapi? Sehemu ya kujisaidia haja kubwa, kwa lugha nyingine. Huo ndio ushoga na ufilaji. Ndio maana Biblia inatamka neno hili. Unaweza sema natukana. Biblia imesema wafilaji hawataingia mbinguni. Wewe kama mke wako unatenda tendo hilo, unamtendea tendo hilo, wewe unaangamia. Mungu aliweka kila kitu kina sehemu yake, kina kazi yake. Kwa sababu ya tamaa zao wameacha neno la Bwana, wakaingiwa, wakawakiana tamaa, ikafikia wanawake wenyewe wataziacha asili zao, wanasema oh, tigo sasa hivi siku hizi tigo, tigo, huyu tigo. Na ishara za watu ambao wameanzisha tigo unakuta wamevaa, ndio wanaovaa pale vikuku. Ishara ya kuvaa kikuku kwamba wewe unafanya mapenzi kinyume na maumbile. Na mtu anavaa urembo, urembo, jamani, mapambo, fuata tamaa na mapambo yako hayo, vikuku umevaa, mwanaume mzima na mwanamke mzima. Maana wewe unafanya mapenzi jinsia kinyume na asili. Ufilaji, Biblia inasema hawailisi uzima mbinguni. Soma Biblia inasemaje? Sisemi mimi, imetamka Biblia. Walawiti wala wafilaji. Ulawiti ni nini unajua? Ni nini? Ufilaji ni nini? Imetabiliwa. Biblia ingesema kwamba itafute neno zuri zuri, ingeficha. Imetamka ulawiti na ufilaji. Ndio ushoga. Na hayo unasema hekima, hauna hekima, hekima, tafuta hekima. Hekima, Biblia haina hekima kwenye muda huu. Shetani hafanyi hekima. Tafuta hekima wewe, hubiri hekima. Hekima hiyo itafuta hekima. Hubiri hekima. Unafikiri shetani anahubiri hekima sasa hivi? Mtoto wako anaharibika vipi na hekima yake?
Ameharibikaje? Huko huko chuoni, ushoga chuoni, huko huko kwenye mabodi bodi. Peleka mtoto wako sehemu salama, mpeleke mtoto wako bodi huko wanakolimbukiwa. Angalia matukio huko huko boarding. Mtoto wako anarudi hapa anaongea home, I'm hunting mama, mamkumwa mambo, unamshangaa tu mtoto wako anageuza hivi, jamani mama, jamani mama, mimi nakupenda unajua. Sasa mtoto vipi? Jamani auntie, utashangaa na hekima yako. Neno la Bwana lilitabiri yote haya na unayoyaona ndiyo tunayoyapa sasa hivi, na huu ndio muda, na hii wiki, na huu mwezi na miaka, muda unakuja, Yesu anarudi, tumekaribia nyumbani. Sikiliza, anasema mstari wa mwisho, namalizia hapa. Wanaume wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili, wake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao hivyo hivyo walivyoacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopaswa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Unaona Biblia ilivyosema? Na wanaume hivyo hivyo wakaanza kuoana mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanaume, wanaume wakawakiana. Ndio ushoga, ndio muda ambao Bwana atakuja kuhukumu. Sodoma pale haya yanaelezwa yalikuwa hivyo hivyo, na ndio maana yalipotimia haya matukio yalipotimia, ndipo Mungu sasa unaona sauti yake inatimia. Mwanadamu, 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 sitashindana naye kamwe. Mwanadamu niliyemfinyanga kwa mkono wangu mimi mwenyewe siwezi kushindana naye, nitamfutilia mbali. Huwezi kushindana na Mungu. Huu ndio uovu ambao unasema baada tu ya nini? Kuyaacha maagizo na sheria ya Bwana, zikaimuka imani, na ndio leo zimeibuka imani. Kila siku imani mpya, kila siku mafundisho mapya, mafundisho hapa. Nimekemea sana, nimefundisha, nimeonya mpaka kwa mifano, nimekuonyesha mafundisho ya watu wanapotoshwa. Nimekuonyesha kanisa la watu wanasali uchi, liko hapa, wanasali uchi, na yeye yuko chini ya neema. Makanisa mengine yako chini ya neema. Kwa hiyo mzee anasema hakuna dhambi ya kunywa pombe, kunywa, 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 kunywa. Kajinga kabisa. Bwana akusaidie. Ninakupenda. Bwana amenituma kwa mataifa. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Nataka nikualike, changia huduma hii, tunaenda kuijenga madhabahu. Ninakusihi, ninakuomba. Watu wako gizani. Ninakusihi, ninakuomba. Watu wako gizani. Wewe uliyepata neema ya kuisikia injili hii, naomba Mungu akusaidie. Simama na huduma hii. Watu wanahitaji huduma hii ili wapate kuokolewa. Madhabahu kunahitajika kama si chini ya milioni 8 kwa mapigo yetu ambayo napigia mahesabu, milioni 8 kujenga ile sehemu, milioni 8 au milioni 5 tukijibana sana, lakini tunahitaji tumjengee Bwana katika kweli. Kwa nini usitumike na mali zako? Ninajua nazungumza na mtu ambaye yuko pale Ulaya, ana uwezo mzuri wa pesa. Hebu tumika. Muda unakuja, tumeshafika mwisho, tumeshafika nyumbani, tumekaribia nyumbani mno. Kwa nini usijikane? Kwa nini usiseme tu nataka nitoe, nataka nitoe? Bwana unakuja, nataka nitoe pesa ile ambayo inakuuma, toa kwa ajili ya Bwana. Na mimi naenda kuifanya kazi ya Mungu, itaenda kujenga madhabahu, haiendi kutumiwa sijui watoto kasema mimi sio muhuni, mimi sio mhubiri wao. Ningelitaka kujenga kanisa au ningetaka kujenga nini? Unge nini hapa?
Kwa Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Namba zangu za simu ziko hapo, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.